Serikalini, nikaongea na viongozi, na bahati nzuri ule mkutano niliomba watu wa bodi ya chai wawepo ule mkutano siku wananchi wanafunga kiwanda, kwa sababu kwa hiyo ushahidi upo kwamba mbunge aliwabembeleza wananchi kwamba jamani, tuwe na subira. Sasa jambo kutaka mtu walifanye rais, wanasema kuna siasa humo, kuna siasa. Mheshimiwa, hakuna siasa hapa, kuna maslahi ya wananchi. Kwa hiyo tukaongea na wenzangu serikalini pale, wameenda mawaziri zaidi ya watatu, ameenda katibu mkuu wa chama wakati nafanya ziara, amesikiliza wenyewe wananchi na hisia zao. Serikali ikaamua kuunda tume ya kulitazama lile jambo. Tume ile ilikuwa na ofisi ya mwanasheria mkuu, hazina, msajili wa hazina na wataalamu wengine kutoka bodi ya chai ya wataalamu. Wakaenda wakaongea na wakulima, wakapitia mikataba na dokumenti zote. Hiyo mwaka 2013 wakatoa mapendekezo kwamba yule bwana anyang'anywe kiwanda, serikali ikichukue na itafute utaratibu mwingine wa kukiendesha. Uamuzi ule ukachelewa kufanyika. Mheshimiwa Rais, pale mahala penye kiwanda kilipo kwenye ile kata, wewe ulipata kura 91%. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuliwaambia wananchi kwamba bwana, ngoja Magufuli aingie. Ndio ilikuwa lugha yetu, ngoja Magufuli aingie. Na kweli ulivyoingia, mara moja serikali ikakitwaa kile kiwanda ikakiweka mikononi mwake. Kwa hiyo kazi nzuri ilifanyika, lakini tatizo bado liko kwenye kukifungua. Ulitoa maelekezo kwamba mifuko iwekeze kwenye viwanda sasa. Kwa sisi tukampata kule mfuko unaitwa LAPF, kwamba wao sasa ndio waje wawekeze. Na kweli tukawawezesha, wakaenda wakaona, wakaamua kwenye bodi kwamba wawekeze. Sasa tatizo limejitokeza la namna mbili. Moja ni kwamba sisi serikali tumemshtaki yule bwana, msajili wa hazina alimshtaki yule mwekezaji kwa kukiuka mkataba. Kwa hiyo LAPF anasema bwana, mimi siwezi kufanya hapo mahala wakati pana kesi, lakini kesi ni yetu sisi serikali. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, watu wa LPF wanasema kwamba sisi hata tukija hapo lazima tufanye na yule mwekezaji ambaye aliondolewa, jambo ambalo si sahihi kabisa, kwamba huyu bwana amefanya dhuluma, lakini huyu mwekezaji anasema bwana, mimi siwezi kufanya, lazima nifanye na yule bwana. Lakini la tatu, pale watu wa LPF walitenga shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kile kiwanda. Mheshimiwa Rais, hizo ni nyingi sana. Bilioni 10 unajenga viwanda viwili vipya vya chai. Tunadhani pana shida pale. Pesa zinazohitajika kile kiwanda kiendelee sasa hivi ni karibu bilioni 4. Lakini wenzetu wamesema bilioni 10, kuna panuzi na vinginevyo, lakini sisi tunadhani si sahihi. Mheshimiwa Rais, kile kiwanda leo ukienda ukiweka generator au ukiwasha umeme kinaunguruma. Kwa hiyo wananchi wana imani kubwa na wewe, wana imani kubwa na mimi, wamenituma niseme, nimesema. Waziri Mwijage analifahamu. Nadhani ni swala tu la maamuzi ili tuende mbele. Mwisho kabisa nakushukuru sana. Nafahamu kwamba ratiba haikuruhusu kwenda kule milimani. Sisi tutapeleka ujumbe kuhusu hilo kwamba watu wa milimani unawapenda, mambo yao unayashughulikia, na sisi tutaendelea kukusemea kule hadi wakati fursa nyingine itakapopatikana ya kuja kutuona kule milimani. Mheshimiwa Rais, asante sana. Mungu akubariki sana. Korogwe oye!